Elezwa kuwa upungufu wa hamu ya kufanya mapenzi ni tatizo linaloathiri mwanaume mmoja kati ya watano na idadi kubwa ya wanawake katika hatua fulani ya maisha yao. Kuna sababu kadhaa zinazochangia tatizo hilo, mfano msongo wa mawazo katika kipindi fulani kama wakati wa ujauzito, kujifungua au kunyonyesha. Sasa daktari wa magonjwa ya akili katika hospitali ya Das Clinicals huko Recife, Brazil, na katibu wa chama cha madawa ya kujamiana Bi Catarina de Moraes anaeleza kuwa wakati mwingine ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa hudhaniwa ni kule kupata ugumu wa kusimamisha uume au kutoridhika, lakini maana yake hasa ni ule ukosefu wa hamu ya ngono. Kwa mujibu wa mtaalamu wa homoni katika hospitali ya wanawake ya Marasca Ribeiro, Dr. Diego Fonseca anasema kuwa ili uhesabiwe kuwa una tatizo la ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa, hali hiyo inapaswa iendelee kwa angalau miezi 6.